Nilisema tu itafika siku moja ambayo kweli nitakuwa ready kuaddress hichi kitu. Kilitokea muda mrefu, watu walikiongea sana, watu walilalamika sana, kuna watu walitukanwa kwa kusema ukweli. Lakini mimi kama kuna mtu ananitukana nitukane, hainiui. Lakini turudi tu nyuma kwenye yale matukio. Wakristo, hivi ni kila mtu ameamua kujitengenezea Mungu wake anayetaka kumwabudu au wote tunaamua kumwabudu Mungu mmoja? Maana sielewi. Yaani Wakristo, it's like kila mtu amemchukua Mungu wa kijijini kwao, amemleta anamwabudu. Kuna scenario zilitokea huko nyuma, watu wameenda kwenye mikutano ya injili ya Mungu uchi. Kwa sababu hauwezi kupamba ujinga ukasema eti nini mlienda uchi kwenye mkutano wa Mungu. Then mtu akuja kuaddress mada eti Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Kama ulikuwa unajua kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi, basi usingeenda kabisa kwenye mkutano wa Mungu, ungebaki nyumbani, Mungu aangalizie moyo wako nyumbani kwako, si ndio? Umetoka nyumbani na moyo wako ambao Mungu anauona, anauangalia kutoka nyumbani. Umeenda uchi kwenye mkutano wa ibada. Pengine hata mchungaji hakuwatuma. Nyinyi wenyewe, lakini hana cha kuwafanya. Eti mtu anakuambia Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi, ndio uvae uchi kwenye mkutano wa ibada, kwenye kongamano la kiimani la kimungu. Mtu amevaa boyfriend jeans imechanika, mapaja yako nje, mtu kavaa kipenzi. Watu wameaddress hiyo mada, watu mnapamba ujinga. Hey! Mungu, watu walivyo na nanili wameshikilia msimamo wao. Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Moyo gani ulionao? Moyo unaotumia kumsengenya shoga yako ndio huo Mungu anauangalia? He? Moyo ambao unakupeleka ukazini ndio huo Mungu unataka uangalie ukiachana na mavazi yako. Mmeenda kwenye nyumba ya ibada uchi. Ule ni uchi, hatuwezi kupamba ujinga eti wewe mlivaa uchi, kwa sababu huwezi kuniambia mimi umevaa suruali kama hii ya kwangu imekushika nyama mba kwenye mkutano wa ibada, halafu unaambia eti ulienda kwa sababu ule ni uchi. Ule ni utupu. Mmeenda kwenye nyumba za ibada uchi, alafu mnavoulizwa watu wanawaambia sio kitu kizuri, yo Mungu aangalie. Kama unaona kabisa Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo, lala nyumbani mama, mwambie Mungu kutoka nyumbani kwako, geto kwako, Mungu angalia moyo wangu, sitaki kwenda kwenye nyumba ya ibada. Alafu imeshakuwa kama ni kawaida watu wanapamba vitu kama hivi. Uchi ndo mnaita fashion. Alafu ukimuuliza mtu mbona wazungu wanaingia? Kwa kila kitu wanachokifanya wazungu unataka ufanye mama. Umeshindwa kujiheshimu, umeshavaa uchi. Siku zenyewe za ibada ni ngapi jamani? Si ni siku moja au mbili kwa wiki. Una siku 7 kwenye wiki. Umevaa uchi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tu upumzishe hizo nyama zako kuonekana nje nje. Umeamua hadi siku ya ibada ukavae uchi. Eti Mungu anaangalia matendo. Kwa matendo gani mazuri ulionayo Mungu anatakiwa ayaangalie? Kwa matendo gani mazuri ulionayo? Jamani, hebu tuache upumbavu tunaopenda kuuendekeza huu. Kama umeshindwa kwenda kwenye nyumba ya ibada kwa kujiheshimu, lala nyumbani kwako, kaa na dhambi zako, wewe na dhambi zako muendeleeni kuabudiana. Usiende eti alafu sasa watu walivyo wajinga. Huwezi kuniambia mimi eti kinyesi hiki ni kinyesi nakiona. Unakizungushia maua ili kionekane kizuri. Ndio ujinga mnaofanya, kwa sababu kupamba, kutembea uchi, kukuita ni fashion au ni Mungu haangalii, ni sana umeona hichi ni kinyesi, unachukua maua unazungushia. Nini kinabadilika? Mnapamba upumbavu na ujinga kwenye nyumba za Mungu. Yaani hivi, alafu sasa hivi watu binadamu tunalazimisha Mungu ameagiza maagizo yake, lakini sasa hivi sisi tuna mambo yetu tunataka Mungu ndo afuate. Sasa sijui kati ya Mungu na binadamu ni nani anatakiwa afuate maagizo ya mwenzie. Yaani sasa hivi sisi ndo tunampangia Mungu cha kufanya. Mungu, mimi navaa suruali kwa wewe inabidi uniangalie moyo wangu, usiangalie suruali yangu. Sure. Sure. Wewe unavaa suruali alafu unamwambia Mungu angalia moyo. Suruali yangu achana nayo. Yaani wewe ndo unampangia Mungu cha kufanya. Wewe Mungu alishatuambia, ameweka maagizo yake. Yamenyoka kabisa. Sisi tunakiuka. Alafu sio kuyakiuka tu, tunamgeuza Mungu sasa ndo afuate sheria zetu sisi. Wapumbavu. Yaani kuna muda waheshimiwe tu Waislamu, kwa sababu there is no way out. Utaenda msikitini na bichwa lako nje na miguu yako inaonekana. Hivyo tu, vitu ambavyo hata havina shida. Kichwa na miguu. Huwezi kuingia. Alafu sasa hivi mtu tu anaingia, mtu unamuacha. Tunaoharibu Ukristo ni Wakristo.
I swear to God, tunawaharibu Ukristo ni Wakristo wenyewe kwa sababu ya kufuga wapumbavu. Mtu kaja kanisani uchi, fukuza. Aende akasali anakotaka yeye aende. Kuna watu wanakimbia baadhi ya dini, mbona wanatuzuia kufanya hivi? Sehemu fulani wanafanya, ngoja niende huko. Nenda mama. Nenda huko kutana na mashetani wenzio huko kwingine, kwa sababu eti wewe uvae uchi alafu mtu akuache tu. Eti nilienda pale nimevaa zangu kigauni kiko kimefika hapa, wakanifukuza kwa pote mbali, natafuta kanisa lingine la kusali. Aibu. Aibu. Alafu wewe tunajiita unamwabudu Mungu wa kweli. Mungu gani wa kweli? Unahama dini kwa sababu tu umezuiliwa kuvaa uchi. Wasichana Wakristo, kuna muda Waislamu waheshimiwe. Yaani ni kama kila mtu sasa hivi anataka ajitengenezee Mungu wake, ndo haya anampangia sheria anazozitaka Mungu ndo azifuate. Umevaa kwenye mkutano wa ibada, pens paja lote nje. Kimini kiko humu, eti Mungu aangalie. Haangalii mavazi. Hii ni nguo ya kuvaa kwenye nyumba ya ibada. Hata kama umeshazula. Alafu sasa hivi ni kama watu wanawaheshimu mabosi zao kuliko hata Mungu. Huwezi kwenda ofisini, dressing code ni gauni. Mtu anavaa gauni siku 6, ila siku ya Mungu anaenda kuvaa uchi. Watu wanaogopa mabosi wa ajili kuliko Mungu. Imagine this wicked world. Mtu anamwogopa bosi kuliko Mungu. Bosi akisema sitaki mavazi fulani kazini, mtu avai. Havai. Lakini mtu hata akisema kanisani hutaki kuvaa, yanavaa. Mashetani, majinamizi, laana sumaka kabisa nyinyi. Sio nani amewaroga.